Impounded a consignment of counterfeit alcoholic drinks that was stored in a residential house in Kivwe Market within Embu West Sub-County. County Police Commander Nicholas Maina observed that as police intensify the crackdown, operators have changed tactics to evade the hawk-eyed law enforcers, with some operating in residential houses. Maina said through a tip-off from members of the public, police were able to impound several crates, but the owner managed to escape and they have launched a manhunt.
Kwa nyumba watu lodging kwa rental house walipata pombe haramu ama pombe ambayo wanadhani ni haramu ama pombe ambaye si halali imefichwa pale.
He noted that they have resorted in the use of motorcycle to transport the drinks.
So maafisa wetu wameenda mpaka pale, ule mwenye nyumba kuona ofisa za polisi akapotea ama akatoroka. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafirisha hii pombe kwa njia ya pikipiki, pia naye akaweza kutoroka, lakini ile pikipiki tumeweza kuinasa na tumenasa crates 67 pombe inaitwa Double Ice Vodka na pombe nyingine ambaye inaitwa Network Vodka ile 200 ml carton 6. So hiyo tumeinasa na tunaendelea kunasa hawa watu wawili, mwenye alikuwa anasafirisha na mwenye nyumba, na ndio tujue mwenye pombe ni nani, kwa sababu ilikuwa imewekwa kwa rental house. Lakini hiyo tuko nayo hapa kwa polisi, tunaendelea na uchunguzi. Kwa saa hii naomba wananchi waendelee kutupasha habari ndio tuweze kupigana na hii vita na hili janga la pombe haramu.